Tafadhali mume wangu, naomba uniambie Kibeku yuko wapi? Mimi namhitaji hapa nyumbani arudi. Yaani natamani muda wote niwe namuona kwenye macho yangu mume wangu. Kweli vile, nihurumie mke wako.
Kwa hiyo Kibeku sasa hivi nyumbani kwangu kama mtu muhimu kuliko mimi.
Sijamaanisha hivyo.
Anaabudu uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi.
Unanyata nyumbani kwako, unamnyatia nani?
Nisamee mume wangu.
Umelala wapi? Mke wangu, mbona unapenda kunizalilisha sasa? Au ndio kwa sababu unanichukulia tena madhaifu yangu nilivyokuwa hivi, mke wangu?
Hapana mume wangu, usiseme hivyo.
Na maana nataka kuwaambia umma kwamba mimi nikoje sasa.
Hapana mume wangu, usiseme hivyo.
Wakati nimekuoa mke wangu, eh? Tuliambiana kwamba tutavumiliana kwenye shida na raha. Wakati wa furaha tulikuwa wote. Sasa hivi sasa mimi niko hivi sasa. Unaamua kunitangaza sasa kwa watu kwamba mimi sifai tena kwako.
Nisamee mume wangu, mimi sijafanya hivyo kusema kwamba labda sikupendi. Hapana, ila tambua kwamba nakula na shiba.
Mwanaume anaweza akamvumilia mwanamke kwa miezi 6 hadi 9. Miezi 6 ingawa kama labda kadhaa anaweza kumvumilia, lakini wewe miezi 3 miwili, mke wangu, unashindwa kujivumilia, unashindwa kunivumilia mimi na hali hii. Mbona nizalilisha mke wangu?
Naomba nisamehe.
Nikusamehe?
Kifungo, kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia, hiki kifungo.
Kikubwa zaidi niseme karibu. Hapa ndio kwenye mji wangu.
Asante.
Kikubwa zaidi ninachokitaka kutoka kwako ni furaha, sio kitu kingine. Jisikie huru. Furaha na amani uliotoka nayo nyumbani kwako ndiyo furaha ninayohitaji uje nayo hapa.
Nashukuru.
Hili eneo langu na huu ndio mji wangu. Sasa ila kuna kitu kimoja. Nyumba yangu mimi ina vyumba vinne. Chumba cha kwanza mkono wa kulia baada ya kuingia ndani, utakiwi ukiguse wala ukisogelee. Marufuku kugusa mlango wa hicho chumba, na marufuku japo kuwa na ukaribu na hicho chumba. Ila vitu vingine vyote una uhuru wa kufanya unachojisikia kufanya.
Samahani mume wangu, kwa sababu umeniambia mimi niwe na uhuru, na mimi nilikuwa naomba kujua kuna shida gani?
Sio kazi yako. Kazi yako kujua na kufuatilia kile nilichokwambia. Hutakiwi kugusa mlango na hutakiwi kuusogelea mlango. Ukigusa au ukiusogelea, kitakachotokea naomba usilie na mimi. Nadhani umenielewa.
Ndio.
Anaabudu.
Uchawi, anatokwa na shetani, anaua watu jamani, mtu wa aina gani? Anaabudu uchawi, anaua watu jamani, ana tofauti na shetani, huyo mtu wa aina gani? Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya.
Mke wangu alivyo
Be.
Vipi, mbona mlango uko wazi na wewe uko nyuma huko?
Kigoda huyo alikuwa anafanya fanya usafi wake.
Ah.
Ehe, vipi za huko?
Ah, huko salama. Na kama hivi nimepata dawa.
Eh, umefanikiwa.
Ndio hivyo nimeambiwa nitumie ndani ya siku kadhaa, basi Mungu akileta heri nitapona tu, nitakuwa sawa mke wangu.
Afadhali. Sasa mbona nyingi?
Ah, ndo zilivyo dawa zenyewe.
Au tunatumia wote?
Sasa utumie na wewe mgonjwa, mgonjwa mimi bwana. Twende ndani wewe.
Nifanya wewe Muislamu sana eh? Alafu nilikuwa naitafuta sana hii nafasi, lakini leo imekuwa jambo zuri sana kukutana na wewe. Nataka kuniambia kwamba Nyambunda hii yote hakuna mtu alosoma zaidi yako. Ukitokea msiba unahusika wewe, ikitokea ndoa unahusika wewe. Kila kinachotokea kwenye kijiji hichi cha Nyambunda unahusika wewe. Na upo kimbele mbele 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 mbele. Inafika wakati unakuja kuitwa kutoka Bungu, sijui Kibiti, Nyambili, alifanyiki jambo bila wewe. Wewe mtu mkubwa sana eh?
Lakini shehe, mwongozo wetu wa dini wake tunatakiwa sisi tusaidiane kwa jambo kama hayo.
Naomba nisikilize. Kuanzia sasa nisikuone unaazini azana msikitini, nisikuone unaswalisha, na mbaya zaidi nisikuone hata unaomba dua. Iwe mwanzo na mwisho. Kama utafanikiwa kwenda msikitini, nataka ukae safu ya mwisho kabisa. Ukikaidi agizo langu, nitakufunga mfungo wa pipi haraka sana. Toka.
Walivana mtu kwa sababu ya mambo yake, kibe kuwaonekani yupo ndani kwake, lela naye kapagawa ni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake.
Karibu.
Asante. Habari za hapa?
Safi kwema.
Kwema kidogo, lakini sio sana. Samahani Ndela, mimi nimekuja hapa na shida, na shida yangu najua kabisa wewe ndio unaweza kunisaidia. Tafadhali nakuomba, kama ikitokea nimekwambia shida yangu, naomba uniambie ukweli, usinifiche. Kule nyumbani kwangu ni siku kadhaa sasa Kibeku haonekani. Nimejaribu kumtafuta kwa siku tofauti tofauti ambazo mimi najizijua, sijafanikiwa kumuona, na ndio maana nimefunga safari kuja hapa nyumbani kwao. Najua hapa naweza kupata jibu sahihi.
Inatosha, naomba mniache na maisha yangu. Hivi kwa nini kila siku iwe mimi tu? Kwa nini iwe mimi kila siku, kila kukicha ni mimi? Kwa nini? Sikia, nimechoka na inachosha sana katika maisha yangu. Mimi nahitaji furaha, Mimi nahitaji amani. Kwa nini mnanifuatilia katika familia hii nyinyi? Yaani leo hii nakuwa huyu, kesho nakuja wewe. Kwa nini nakuwa hivi? Sikia, Kibeku alikuwa ndugu yangu, lakini sio kwa sasa. Sasa hivi chakachana ndugu kabisa. Mimi
Ndela, mimi sina sehemu yoyote ya kumuulizia Kibeku. Yaani mimi siwezi kufanya chochote bila yeye. Pale nyumbani kwangu, yeye ndio njia mojawapo ya furaha yangu mimi, Ndela.
Mtaka roho yangu, si ndio? Mtaka nafsi yangu, niambie basi. Hapa kijijini kote hamjaona mtu kumfuatilia zaidi yangu mimi, si ndio? Nimechoka, nimechoka, naomba nieleweke basi. Kwa nini kila siku mimi? Kwa nini wewe mimi?
Hayupo, naomba uniitie. Nataka niondoke naye nyumbani. Mimi namhitaji Kibeku kwa sasa, Ndela. Naomba unielewe kakaangu, tafadhali.
Kibeku na maisha yake, mimi pia na maisha yangu. Naomba mniache kabisa katika maisha yangu.
Kifungo, kifungo, hiki kifungo, hiki nilichofungiwa, hiki kifungo, maumivu ninayopitia, hiki kifungo, nani atanifungua kifungo?
Kama upo tuondoke nyumbani.
Nyeti zake watu wanamuogopa kisa ubaya wake, baya mbaya, anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anatokwa na shetani, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, Anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, ana tofauti na shetani, MKOLONGWA, huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA.
Hili ni kaburi la mama yangu mimi. Hili ni kaburi la baba yangu. Lile ni kaburi la babu yangu. Na hili hapa ni kaburi la bibi yangu.
Mimi hapo nahusikaje? Lazima kaburi ya familia yenu. Sasa kwa nini umenileta mimi huku? Mimi naomba tu niondoke. Niondoke mzee wangu, ya Mungu, mimi naomba niondoke tu.
Kiufupi, hawa watu wote waliolala hapa walipendana, tena upendo ulikuwa wa dhati tu, lakini wamekuja kulala hapa. Umeona hii nafasi iliyobaki wazi? Hii ndio nafasi niliyokuandalia wewe.
Ah, mzee wangu bana, na mimi yake Mungu na mimi sitaki kufa bana, naomba nisamehe mzee wangu. Haki ya Mungu mimi sitaki kufa, haki ya Mungu na mimi naomba nisamehe.
Kimya. Nimesema hii ndio nafasi unayotakiwa kuja kulala wewe. Mimi nimemaliza.
Mzee wangu samahani.
Hapo kelele. Sitaki kusikia kelele hapo. Kelele nimesema. Haya mabwana, nani ametoa idhini hapo ya kushona sanda?
Tumeona unachelewa. Kwa hiyo tukaona ni bora sisi tulianzishe ili ukifika tuendelee pale tulipoishia.
Kwa hiyo wewe ndio umetoa idhini. Naomba nisikilize. Sanda hiyo mnayoshona hapo hatuzikiwa ndugu yangu, atazikiwa mtu mmoja yeyote kati ya nyinyi mlioko hapa msibani, sio ndugu yangu. Kwenye kuhakikisha hilo, wewe, wewe, wewe na wewe ndani mara moja kwenda kuchukua maiti, peleka nyumbani kwangu. Atakayetaka kuja kuzika atakuja, asiyetaka atabaki hapa hapa. Nimemaliza msiba. Haya, ndani. Ndani. Wewe.
Walifanya mtu kwa sababu ya mambo yake, Kibeku waonekani yupo ndani kwake, Bela naye kapagawa oni nyeti zake, watu wanamuogopa kisa ubaya wake. Baya mbaya, anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anatokwa na shetani, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, mtu wa aina gani? MKOLONGWA, anaabudu uchawi, MKOLONGWA, anaua watu jamani, MKOLONGWA, ana tofauti na shetani, MKOLONGWA, huyo mtu wa aina gani? MKOLONGWA.
Kelele, kelele, kimya, kimya hapo. Nisikilizeni, mtachukua maiti mtapeleka ndani. Baada ya kurudi ndani, sihitaji kumwona hata mtu mmoja hapa. Msiba nimeshamaliza. Haya, sasa hivi.
Kuna shida gani?
Anaabudu uchawi, MKOLONGWA, ana